Yanga baada ya kutoa kipigo cha mabao 3-1, mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki, waliwafunga African Lyon. Sasa ratiba za mazoezi kama kawaida zinaendelea, na kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, amenukuliwa na kusema hivi: kocha ameandaa program maalum kwa wachezaji wake wote walioko hapa ili waanze nazo wakati huu ambapo ligi imepumzika kidogo ama mapumziko kidogo, na hii ni kutokana na ratiba ya mashindano mbalimbali ambayo yanahusisha timu za taifa yanayoendelea, ikiwemo mashindano ya kuweza kufuzu AFCON 2021. Kwa hiyo kocha ameandaa program maalum kabisa kwa ajili ya wachezaji ambao wapo ama wachezaji ambao walibakia katika kikosi hicho cha Yanga, na taarifa hii yako mengi zaidi ambayo yameweza kuweza kuzungumzwa na kile ambacho amenukuliwa nacho Hassani Bumbuli. Niko hapa kwa ajili yako kwa ajili ya kuweza kukufahamisha pia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa na kukaribisha, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini kama mwenyeji ama wale ndugu zangu ambao wenyewe tumeendelea kuweza kufuatiliana kila kwenye taarifa zetu, nikwambie kwamba endelea kusalia hapa hapa Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram. Pia unaruhusiwa kuweza kutufuata huko, mambo yako mitandaoni pia siku hizo unafahamu. Kwa hiyo na sisi tunapatikana huko, unaweza kutufuata au unaweza kunifuata mimi binafsi Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram pekee, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima, na hapo tafahamishana mengi zaidi ama la kuweza kujuzana taarifa mbalimbali. Sasa baada ya Yanga kuweza kutoa kipigo kwa African Lyon kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki na mchezo ambao ulikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kocha kuweza kutengeneza utimamu wa wachezaji kama ambavyo nimekuwa nikikwambia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Yanga walifanikiwa kufanya hivyo kupitia kwa Tuisila Kisinda, Yacouba Songne pamoja na Michael Sarpong. Maanake ni kwamba wachezaji wao wote hatari waliweza kufunga katika mchezo huo wa kirafiki ambao Yanga walifanikiwa kuweza kuucheza. Sasa mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, taarifa ambazo zimeweza kuweza kupenyezwa kutoka katika kikosi hicho cha Yanga kupitia kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, ambaye amenukuliwa na kusema hivi: kocha ameandaa program maalum kwa wachezaji wake wote walioko hapa ili waanze nazo wakati akiwa anasubiria wachezaji wengine warudi katika timu ya taifa. Lakini taarifa ambazo nazo ni kwamba tayari kikosi kimeshakwisha kuweza kurejea ili waweze kujumuika kwa pamoja. Kwa sasa anahitaji kuweza kuunganisha kikosi chake pamoja ili pia kuweza kupata wachezaji watakaokuwa na ushindani mkubwa kwenye ligi kwa muda ambao ligi imesimama. Pia ameendelea kuweza kukinoa kikosi cha Team B ambacho kilikuwa kinajiandaa pia na michuano ya Taifa Cup ambacho kinatarajia kuanza kutimua vumbi siku za hivi karibuni. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Hassani Bumbuli. Kwa hiyo mara baada ya ushindi huo program zinaendelea kama kawaida ama ratiba ya Yanga inaendelea ikiwemo kufanya mazoezi, na wakati huu Yanga watakuwa sasa wakijiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi yao na Namungo Football Club. Lakini kama ambavyo nimekujuza, baadhi ya wachezaji wa Yanga nafikiri na wao watajiunga na wachezaji wenzao ambao wapo kambini, kwa maana ya wale walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Naizungumzia Taifa Stars kwa sababu nimeona taarifa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kurejea. Ni wachezaji 7 kwa timu ya taifa ya Tanzania. Metacha Mnata yuko, Bakari Nondo Mwamnyeto aliitwa, lakini pia Deus Kaseke, limeona pia Faisal Salum Abdallah Feitoto na wengine, lakini pia kwa idadi ni jumla ya wachezaji 8 ukimjumlisha na Haruna Niyonzima ambaye yeye ameitwa na timu yake ya taifa ya pale nchini Rwanda. Kwa hiyo mazoezi yataendelea kama kawaida na kocha ameandaa ratiba nzuri tu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na wakati huu ambao Yanga pia wanaendelea kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu, pia taarifa zilizopo ni kwamba beki kisiki na nahodha wa timu hiyo, namzungumzia Lamine Moro, tayari ameshakwisha kuweza kurejea na ameanza mazoezi na anatajwa kwamba atakuwepo pengine katika mchezo wao dhidi yao na Namungo, lakini pia uhakika zaidi ni katika mchezo wao na Azam ambao watacheza na utakuwa ni mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo Lamine Moro taarifa zake ziko hivyo pia kwamba wakati huu ambako aliumia alikuwa akifanyiwa matibabu na ameshakwisha kuweza kurejea kwa mujibu wa ripoti ambayo iliweza kuweza kutolewa na daktari wa timu hiyo ya Yanga. Kwa hiyo mambo ni mazuri na mambo yanakwenda kama vile ambavyo imepangwa. Wengine taarifa zao unafahamu wapo katika kikosi cha Yanga na akiwemo Mukoko Tonombe ambaye ndiye gumzo kwa hivi sasa. Kwa hiyo wasiwe na shaka, mashabiki wanaambiwa kwamba Mukoko Tonombe haendi popote na yeye anasema kwamba Simba watasubiri sana. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri zaidi katika kikosi hicho cha Yanga. Nikukumbushe tu pengine mpaka wakati ligi ilipokuwa inakwenda mapumziko, Yanga wenyewe walibakia katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom na Simba wakiwa wanafuatia katika nafasi ya tatu, lakini Azam ndio vinara kwenye ligi kuu ya Vodacom mpaka hivi sasa kwenye michezo yote ambayo wameshakwisha kuweza kuicheza kwenye nazungumzia mzunguko huu wa kwanza. Big up sana kwa Lina James, lakini pia big up sana kwa Jamila Mangu, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Big up sana pia kwa Neema Koola, anasema ni kweli bado sana maana forward hatuna. Lakini pia nitoe big up sana kwa mtu mwingine anafahamika kama Julius Senzia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwa Shaban Daudi Zaruna mwana Jimba, balozi wa Voice Kitaa TV kwa kuendelea kuweza kuifuatilia pia, na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazofuatia kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kukumbusha jiunge tu kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupatiwa uhondo huu popote pale ambapo takuwepo.
Wape salamu.